Hospitali ya Mafunzo na Matibabu Maalum ya Jaramogi Oginga Odinga kwa ushirikiano na Hospitali ya Nairobi West na wadau wengine imezindua kampeni ya uhamasisho kuhusu ugonjwa wa selimundu pamoja na uchunguzi wa ugonjwa huo huko Kisumu kama sehemu ya kampeni ya serikali ya mwezi mmoja. Mradi huo umewaleta pamoja wahudumu wa afya, wagonjwa na mashirika ya kijamii na washirika wa kimaendeleo katika juhudi za kuangazia zaidi kuhusu ugonjwa huo na mbinu za matibabu zilizopo humu nchini. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, Joshua Ochieng, na mkurugenzi wa matibabu katika hospitali ya Nairobi West, Daktari Kibet Shikuku, walikariri haja kwa watu kufahamu msimbojeni wao ili kurahisisha uchunguzi wa kimsingi wa ugonjwa huo.
We can still have sickle cell patient being also footballers. So I want to encourage the residents of Kisumu County at large that as we end our 30-day celebration in September today, can we continue to fundraise and to create awareness within the county?
It is a process that really need a lot of blood. So you can come to Jaramogi, you donate blood to save a life. One patient needs around 6 to 10 pints of blood.
And we believe that this initiative shall be rolled out in other places so that then more patients that suffer from this disease can be detected early. And that's why screenings are ongoing. Different groups are supporting various aspects. And we believe that together we can actually make this disease much more bearable, and we should be able to save lives that would have otherwise lost.